Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo. Hii leo nimeweza kupatana na vijana wenzangu na nimeona ni vizuri kabisa tuweze kuzungumzia hii issue ya Mheshimiwa Raila Odinga waliweza kuungana na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, in short handshake. Kwa majina naitwa Mr. Eagle Ezra na mwenzangu.
Naitwa Gordon Wamaswa.
I'm Zachary Abuga, a political analyst.
Naitwa Andika Wellington.
Sasa swali ambalo ningependa kuwauliza vijana wenzangu, je, mnachukuliaje hii issue ya Raila Odinga pamoja na William Ruto kuweza kuungana pamoja?
Ya, natumai ile nafasi ambayo Raila alichukua kuungana na serikali, kuungana na William Ruto, nafikiria, natumai kwa upande mwingine imeleta mafanikio kwa sisi wananchi, alafu kwa upande mwingine pia imemwongezea Rais Ruto imemwongezea alama ama uwepo wa kupita kura za mwaka wa 2027, kwa sababu sasa hii tukiangalia kuna mtafaruko sasa, kumaanisha the opposition side is totally weakened, because if this was someone whom the opposition was relying to was Raila. Now that things are fallen apart, I think sasa hiyo nani ameichukulia kiurahisi kupita 2027. Alafu kitu ya pili, I think italeta mshikamano wa Raila na Ruto, inaenda kuongeza manufaa kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu zile maoni yenye baba alikuwa nayo, maoni mazuri kwa Wakenya, anaenda kuiweka pale, na iwapo yatazingatiwa na Rais Ruto, natumai kwa hii miaka imepita miwili inaenda kumletea manufaa zaidi. Alafu kitu ya mwisho, natumai sasa hiyo handshake inaenda kuletea watu more especially Waluo Nyanza mafanikio kubwa, kwa sababu tukiangalia kule nyuma in Raila Uhuru's handshake ilifanya Kisumu ikakuwa city kivyake, alafu kumaanisha watu wa ODM pia wanaenda kupata mkono katika serikali. Alafu kulingana na utafiti imesemekana kuwa Wajaluo ambao ni vijana wao ndo huwa na makelele mengi, na kumaanisha saa hii hatutakuwa na mgombano wowote wa vijana katika nchi yetu, kumaanisha Raila yeye ndo huwa anakuwa kiongozi kwa hizi vitu zote, au hata hawa Gen Z kukufa alikuwa, he was the person behind. Sasa mi nafikiria Raila alichukua nafasi nzuri sana kuungana na serikali, na hivyo ndo mimi ningependa kuwa advise viongozi wengine tuwache tu, kwa sababu now that we are having political interest, we want, like you want to get fame now that I'm the leader, you want to get fame over me, that one will not work.
Okay, tuende kwa mwenzangu.
Kwanza acha niseme hivi. We wish and we want the best for our country. If this is the only way that as Kenyans we are going to have development, this is the only way we can end corruption, it's okay. But before niongee maoni yangu, nataka nimkosoe ndugu yangu hapa ambaye amesema kwamba hii handshake kwanza inaenda kuleta maendeleo kwa watu wa Luo Nyanza. In our constitution we talk about equal distribution of resources. So if the idea is for Raila to join the government so that the people from his yard to gain, it's wrong. It's wrong. But kwa maoni yangu sasa, niseme hivi. Raila siku zote si mtu wa kuamini. Siku zote si mtu wa kuamini. 2007, kama unaweza kumbuka vizuri ndugu yangu, tulikuwa na shida, Wakenya walikufa wengi, moto ilikuwa kila mahali, kwa sababu watu walikuwa wanasimama imara wakisema ya kwamba Raila Odinga apate haki yake, kwa sababu wanasema ya kwamba aliweza kuibiwa ile kura yake ya 2007. One year later, Raila alitafuta Kibaki, wakafanya kitu inaitwa handshake ya hiyo wakati. 2000 and, I mean 2017, we also had an issue. He even boycotted an election After being nullified from the judiciary. Now, he had an opportunity for the people of Kenya to go back to elect him as the president. He boycotted the election. Hapo akamaliza mwaka mzima, akakuja akajiapisha. He sworn himself as the president, people's president. And we had some reforms that we wanted to change the country. Some few months, he joined the government. After some people were even killed during the protest then. We had 2022 election. Uliona kile ile ilifanyika. Wakenya waliandamana, Gen Z, wakati tuliona uongozi wa William Ruto si uongozi ambao unaweza tusaidia kama Wakenya. Sisi tulikuwa tunataka mabadiliko machache tu kwa serikali ili serikali iweze kufanya kazi inavyohitajika kwa katiba.
Naam.
Sisi tukafanya maneno namna hiyo namna hiyo namna hiyo, vijana wenzetu wengine wakakufa, wengi wakakufa, wengine saa hii hata saa hii wako hospitali, hakuna mwenye anashughulikia mahitaji yao saa hii. Then this man Raila Odinga took the advantage of what we did. Akasema ameingia kwa serikali to sort out the issue. Wakaketi wakasema watatuletea mambo ya NADCO report, wata sort out the issue of the IEBC. Wakapanga hiyo maneno, Ruto akaleta maneno yake, akaleta watu wake, Raila akaleta watu wake, Raila representing the opposition side and Ruto the government side. Hao watu wote sasa ukiangalia wamekuja pamoja. Sasa sisi tunashangaa hao watu wakikuja pamoja watatuletea IEBC gani? Kwa sababu they have the same interest. Unaona? So Raila si mtu wa kuamini. Vijana sisi tuliumia, lakini yeye amechukua ile ambayo sisi tuliumia, ameingia nayo kwa serikali. Sisi kama vijana kwanza tumwamini. Ndio maana jana, the other day, kwa Shabana Gusii Stadium, mliona watu wakisema mambo ya Raila yeye kwenda nyumbani na kwenda na Kasongo wake. Watu wengine nimeona kama Robert Alai akisema ya kwamba those are paid goons. Hakuna, sisi ni watu tumesoma, sisi ni watu tunaelewa katiba, sisi ni watu tunaelewa the economy of this country, mahali iko na mahali tuna expect ikuwe by 2030. So we were whatever ilikuwa inafanyika huko, hakuna mtu alikuwa amelipwa. We are not satisfied of the way this government is. So mambo ya handshake, we don't, tuliona maneno walipeana around 10 points ambazo wanaenda kuimplement, kushughulikia katika hii mambo ya handshake ya Ruto and
Shughulikia. Yeah. Yale makubaliano kati ya chama cha ODM pamoja na UDA. Naam.
10 of them.
Yes.
Ukiangalia hizo kuna NADCO report. For it to be implemented, there must be the position of the prime minister.
And the opposition leader.
Hiyo ni kutafutia viongozi watu wale wakubwa wakubwa vyeo, ile ambayo William Ruto mwenyewe alikuwa anakataa. Sisi si wakati wa kutafutia watu wengine vyeo, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi.
Naam.
Unaona?
Naam.
So ile we don't need the handshake to sort out the issue of corruption. We don't need the handshake to sort out the issue of SHA.
Yes.
We want this government to work. We don't expect, we don't know who is there, if Raila is there or not. We want the government to work because at the end of the day, 2027, we will make a decision as Gen Z's, we will make a decisions as Kenyans. We want these people, all of them to go nyumbani.
Okay. To my good friend, unachukuliaje hii issue ya muungano kati ya Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba utangamano si kitu mbaya. Utangamano ni a sign of peace, a sign of surety, a sign of prosperity. Lakini unaangalia utangamano huu ambao kati ya Raila na Ruto iko na manufaa gani kwa Wakenya? Na hapo ndo penye tashwishi mingi ziko katika wananchi wa Kenya. Wacha nizungumze hivi. Ningesema kwamba this handshake, first of all, I would like to correct my brother here. First thing you should know, Luo is not a nation. Luo is just a part of Kenya.
And we all deserve equal chances and opportunities, we as Kenyans. And I'm against the handshake. Why? Because we don't need Raila to fight corruption. We don't need Raila to do... Okay, was Raila the reason behind the corruption in Kenya? The answer is no. The answer is no. So meaning the Ruto's regime has failed completely. And we are seeing the joining forces. Maybe it will work out. But the way I see this handshake, there's nothing that is going to benefit Kenyans, because these people are going there because of their self-interest. We are seeing somebody wants a chair or some mtu anataka kiti, ati tutafanya aje upate kiti. So they have to come together to discuss on a way to fix that person. We are seeing that kuna people like the deputy president, we have Mudavadi, we have Wafula, not Wafula Chebukati, this one speaker, Wetangula.
Wetangula.
Kufa bwana Chebukati.
These people that viti zao sahi hawana amani because this person is coming to interfere. And we have seen this nation, the way it's being run by the president, it's not good. Okay, sometimes when we as the Gen Z's we speak, the president thinks we hate him. We do not hate him. But the policies and this administration is not doing what the people of Kenya deserve. Because we are seeing you donate 20 million to a church, how is it going to benefit other Kenyans? We have health sectors that are not working. We have academic sector that are not working. We have roads that they should be built. We have schools. We have a school where we don't have chairs. We just even benches we don't have. We just have stones in those classrooms. So how will those people benefit from the 20 million you're giving to churches? So for me, the handshake is not going to work for Kenya, and it's not the right antidote for Kenyans.
Swali ya mwisho.
We need an administration where things are running smoothly. Things, okay, in an administration, things are not run smoothly, but we want people to work. Don't threaten other people's posts. We have CSS right now who are in problems. The health CS right now, we were seeing recent times ago, we are hearing SHA is not working. Now this person come to join the government and is saying we are going to do everything possible to make sure it's a good thing. But what do you mean by that? You are threatening the person who is there, meaning you are saying that he's incompetent of the work he's doing. But we have seen SHA is a scam. SHA, you pay SHA, and the money that you pay is going to someone else's pocket. So things are not working.
Actually, the approval is made by somebody from India.
Yeah. So it's not working. And we want to ask President Ruto, please, the handshake is something you have decided on by yourself. But for us as Kenyans, what are we going to benefit from it? We want to see the 10 things that they are saying that they are going to work on. We want to see them work. So that's our cry as Kenyans. We as the Gen Z's, we want that. We want an administrative where things are working. Yeah, so that is my opinion.
Okay. Kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kusikiliza pointi zenu, wawili wanapingana na handshake, mmoja anaunga handshake. Lakini to my good brother, kuna penye ambapo nilikusikia ukisema kwamba hii handshake kati ya Raila Odinga na William Ruto, watu wa Luo Nyanza wataenda kupata maendeleo. Lakini ukikumbuka vizuri, kitu ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua akaondolewa mamlakani ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anazungumza mambo ya mlima sana. Does it mean that Raila Odinga na William Ruto sasa wameweza kuungana ili tuweze kupata mlima mwingine upande wa Lakeside?
Hapana kusema wale watu huko chini wata benefit ama watakuwa na manufaa sana kwa handshake, si kumaanisha ni wao tu. Unajua Raila is a typical Luo. And in politics, tribal lines always work a lot. You see, the people from Luo Nyanza wanategemea ile jamaa.
Lakini ngoja kwanza, sijakataa. Kiongozi Raila Odinga ni kiongozi wa taifa nzima, unajua hivyo. Haimaanishi tu kwamba kipindi ambapo ameingia kwa serikali ataenda kufanya eneo la Lakeside peke yake kuweza kupata maendeleo. Lakini unakumbuka vizuri, nimekueleza kitu ambacho kilifanya Rigathi Gachagua akaondolewa mamlakani. Walikuwa wanasema kwamba yeye ni mkabila. Je, unataka kusema kwamba Raila Odinga sasa yeye ni mkabila original?
Unajua yeye si mkabila, tunavyosema yeye si mkabila, yeye ni kiongozi wa wote, lakini we have what you call political kingpins basing on the region.
So maendeleo yote yaende chini.
So maendeleo kuna yale nilisema watapata mkono kutoka serikali. Nilikuwa namaanisha vile Mkono, kumaanisha watakuwa wanapata, kuna sehemu chache watakuwa pia wanafaidika kutoka kwa serikali.
Mkono kama Na hizi sehemu zingine ambazo kama vile Kisii, Kwale, Kilifi, Turkana ambazo zinaunga chama cha ODM, je, wao watatengwa nje?
Kisii pia is Nyanza. Kisii is part of Nyanza.
Lakini
Alafu tukiangalia Coast, Mombasa wako ndani ya serikali, si ni ODM wako ndani ya serikali pia. Haya, tukiangalia Western wako serikali.
Anyway, kauli yako ya mwisho ya kumalizia ni gani?
Kauli yangu ya mwisho nilikuwa nataka ku respond kwa huyu. Ni nataka kuuliza swali moja. Je, ni wakati, is it the first time Ruto donating 20 million thousand shillings in churches?
It's not the first time.
It's not, yeah.
It's not the first time.
And why?
Now, assuming the amount of money he's giving us donations to those churches, will that money not help?
Yeah. You know, we always, yeah, we work with plans.
How many JSSS teachers are not being paid? How many millions is being wasted for donations?
Huh? Everything is planned for its purpose. So that 20
Wow.
So that money is for churches.
million was planned for the church.
Wacha niweze kukuuliza hivi ndugu yangu, si vizuri mimi kama mwanahabari kuweza kuchukua upande. Wewe hauna kazi, shilingi milioni 20 zinapewa kanisani, utasikia kivipi?
Pale inaleta mtafaruku kidogo, lakini sasa hiyo milioni 20 huenda haikuwa ni ya mipango. Unajua pesa ya kusaidia mwananchi kutoka kwa serikali.
Tukimalizia, kwa upande wako unaunga Rais Ruto aendelee kupeana milioni 20 kuelekea kanisani?
Mimi kwa upande wangu nami nitasema hivi, nitaambia Wakenya wampatie muda, wampatie muda tuone kama huenda hiyo ilikuwa ni ile tu wakati amepatiana hapo, huenda kesho anakuja kwa vijana.
Wacha
Sawa basi, tumemaliza, twende kwa ndugu yangu.
Yeah.
niseme hivi kwa mambo ya kupeana pesa kwa makanisa. Ni vizuri kupeana pesa kusaidia hata kama ni ujenzi wa kanisa, lakini sisi sote tunaenda kanisa na peananga sadaka, hata hakuna mtu anajua, hata yule mwenye tunakaa na yeye ajui nimepeana ngapi. So ile ambayo tunasema kama rais anaona kwamba yeye pesa yake anaweza kuwa anapeana kwa makanisa, ni vyema, hatutaki tumkataze, lakini si kitu ya kuambia kila mtu. Lakini pengine kwa sababu sasa sisi we already know the figures that he normally gives out to churches. We have simple questions. Huh? We have the people from Rift Valley, people from Turkana, from the Masai. Kama hakuna shule, hata hakuna kitabu, watu wanaandika chini. At this era, watu wanaandika chini.
Yeah.
Mtu hakuna kiti, and there's nothing completely. Why can't the president have something good in his heart kusaidia watu wengine ama vitu zingine, project zingine ambazo zitasaidia Wakenya, sisi kama Wakenya kuweza kusonga mbele, eh? Apart from even the church leaders now are saying it's not necessary for us because we as Christian wenye tunaenda kanisa tunajua venye tunasaidia makanisa yetu sisi, hata kama ni kwa ujenzi na maendeleo mbili tatu huko, kwa sababu huyu anapeana 100, huyu anatoana 200, hivyo hivyo sisi tunachanga kanisa yetu.
And
Lakini mambo ya kupeana pesa mingi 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 na kuweka kelele eti umepeana hivi, we don't agree with that completely.
now, let me say this. Let me say this. Let me say this. Donating money to churches is not a bad thing. We know donations make churches work, but the amount of donations that you are doing in our churches is not appropriate.
Sexuating.
You see 20 million in a church that is fully furnished, it has everything, it lacks nothing. It has even ushers, meaning they are being paid. We have even so many things, and you are being given 20 million. For what? For what? For what, Mr. Ruto? Right now, you see, that 20 million. Recently, we saw our deputy president in a helicopter going to launch a latrine. Something that is good. At least he launched a latrine. It helps. But we are seeing 20 million in churches, and a girl and a boy, they are sitting down under trees reading. We are seeing the weather is not good for them. We are seeing the environment is not good. But these children, that the people to come into these offices when they become big, and they will be saying that we never gotten the chance to read in a better environment. And our president during that time was giving 20 million to churches. Now we are seeing 20 million in a church. Now, what happened after that?
You see now people are being, when the people go to church now, there must be the presence of GSU around the, what do you mean by that? You see, meaning
Sisi kuna Mungu anatu protect kwa kanisa.
Na
the money was not good. Yeah, and you have seen, we have people crying.
sasa
We have institutions in Kenya whereby things are not working. JSS teachers are not being paid. That 20 million, if it could be given to the TSC board, whereby they say that these teachers, let them be paid. We have children in Nairobi. We have this lunch feeding program whereby you can give the children food. That 20 million is a lot of money. It's a lot of money to bring developments in Kenya. But whereby our own president, we elected a president to work for us, not to donate away money whereby it cannot help us. Now he donates 20 million to a pastor, to his church and the pastor and the congregation, they are very, very violent because of the 20 million. It's not benefiting us. I'm not benefited from the 20 million. It's not a bad thing. But my plea is, Mr. President, in this country, we have children who are suffering. We have children, we have education sector here. These children, they are supposed to take over after you are gone. Now, what will they be saying about you? So you are writing a legacy in Kenya whereby you can donate 20 million to churches, but you cannot do that money to bring developments in classrooms. So for me, it's not a take for me. Mr. President, there, kindly, kindly look into it, that problem.
So nimeweza kuona ndugu zangu wawili wanapingana na hii handshake kwa sababu kuna mambo ambayo hayajaweza kutimizwa, hayajaweza kuwekwa vizuri ndani ya hii serikali. Lakini ndugu yangu hapa ninaona kwamba anaunga serikali ya handshake mkono. Je, ni sababu gani ambayo inakufanya unaunga serikali ya handshake mkono?
Unajua mimi ni kiongozi ambaye wanasema you will only violate the system if you doesn't understand the system or you are not the system. But once you get to understand the system, there is no day you will even complain about the system. I have one question to these fellas. Assume you are now Ruto.
Yeah.
Assume you are now Ruto. What will you do to Kenyans?
For me, if I'm Ruto, my trips that the trips that have been going, you've seen the trips that Ruto has been going, me being the president. We have presidents who have never gone to a trip in Africa, and look at their economy. Look at their economy. If I was Ruto, I will cut off all the trips. I'll not let Kenyans call me, oh, Mr. Fly, Mr. Fly. I'll stop that. I'll stop flying from nation to nation. Number one, I will improve the education sector. I have 100 million to donate in churches. What will make me not make improvements in Kenya? What will make it? Look at SHA. Look at SHA. I'll fight for a system that works for Kenyans. We had corruption in NHIF, but what will I do to make sure that NHIF does not have corruption? I'll not come up with a scheme of 104 billion whereby Kenyans pay their money to go to someone's pocket. You see, I cannot do that as a president. I cannot take my airport, our airport as Kenyans, and listen to a corrupt person.
No.
I cannot do that.
I will respond to your questions. I think what we have to know as Kenyans, it's now high time for us to be factual enough.
Yeah, we have to.
Getting, let's be factual.
Yeah.
You see, it's not that whatever Ruto puts, anything that Ruto puts forward is bad. I think we have to understand that. It's only that the system and the implementation. Ni kama sababu ukianza kujenga nyumba, huwezi anza tu kujenga nyumba na inaisha kwa siku moja. Haiwezekani ndugu. So let's give this man time.
Unaonekana
Time.
How much time does Ruto need?
Wakati mgani huu ambao unaimba kila wakati kwamba tuweze kumpa muda?
It's already 2 years, past 2 years.
Nasema mimi kwangu ningesema hivi, when Ruto was now occupying the government, I think there was not something in the container. Remember, hiyo wakati wa Uhuru, Uhuru alimaliza kila kitu.
What do you mean?
Uhuru alimaliza kila kitu kwa container. So this man has to start from the bottom.
Wacha nikuulize swali ndugu yangu. Hivi juzi Auditor General pamoja na Controller of Budget Margaret Nyakang'o na Auditor General waliweza kusema kwamba 30 good million Ziliweza kupeanwa kwa watoto ambao hawajaweza kuzaliwa pamoja na watoto ambao hawajafikisha 18 years kama hizi pesa za Hustler Fund.
the two women.
Tena Controller of Budget akatueleza kwamba 1.3 trillion ilikuwa withdrawn kutoka kwa serikali, yani kutoka kwa Central Bank.
Yeah.
Haijulikani mahala ambapo ilienda. Na unasema kwamba William Ruto aliingia kwa serikali, hakuna pesa, alianzia zero. Hizi zenye zimeweza kuondolewa zilitoka wapi?
Sasa hii tukisema Ruto amemaliza saa hii, hii ni ya miaka mingapi amemaliza kwa serikali? Huu ni mwaka wangapi? Huu ni mwaka wangapi?
No, let me assist you. I don't want to answer something that I'm not even understanding. My brother is so hard to defend this government. Eh? The control of budgets knows more than you can. Whatever he is giving to Kenyans, we believe it more than we can believe what you are saying. Eh? It's very simple. On the question that you asked, what can the president do? One word is enough for a wise man. Let them listen to people and let the rule of law work.
Now, I'll answer you this way. I'll answer you this way. You're saying that let's give Ruto time. Time is not bad. Time is not bad. We've seen since Ruto took over, we were crying that millions were being lost. Millions were being lost. The other year, it was billions that were being lost. This year, we are talking about trillions.
Trillion.
Now, you are saying that we give Ruto time. Time for what?
I think I've come to realize what's in the minds of the Gen Z's. I think you see, the Kenyans, when the time they were electing Ruto, they had high expectations.
Time for what? Time for money to get lost. Yeah.
We never voted for him.
And that's the only problem.
Yeah.
We never voted for him.
They had high expectation, and now what Ruto found in government is not as per what he had planned to Kenyans.
Now, my brother, when Ruto was vying for presidency, you are a Kenya Kwanza representative.
Yeah, a typical one.
In your manifesto, there were 218 promises to Kenyans.
Yeah, true.
True or false? It's now 2 years since Kenya Kwanza took power.
How many have you implemented?
How many of 218 have been implemented?
I think first thing, the first thing was about
Why do you think and you are
Not first thing, how many?
That question is of how many?
how many? I think as we are now speaking is
don't think you are
Yeah.
around a half of it.
supporting the government, you should know.
I can assist you, my friend. It is 14 of them out of 280 something.
14.
So it means that you have joined President William Ruto's side to lie to Kenyans.
Yeah.
No, I think we had what we call the bottom-up economy.
That is the
Which bottom-up economy?
That was the first thing. Then about the bottom-up economy was to
You guys are liars.
Okay.
help someone who is at the low level, to help the poor to come to the at least to that normal level.
You are a representative of Kenya Kwanza and you are saying you are being trained to be a liar. No, nothing.
He was to improve about the health sectors, educational system.
Now, let me ask you something.
He was to improve about the economic sector.
What was the protest about in Kenya? What was the protest about in Kenya?
I think it was about the finance bill.
The finance bill.
No.
Yeah, I think
What did it entail? What did it entail?
what?
The finance bill.
Ulisoma finance bill ya 2024?
Yeah.
What did it entail? Punitive taxes to Kenyans.
No. I think,
And you see the first mandamano in the Ruto's regime, it was about the economy of Kenya. True or false? True. Where people went with sufurias on the streets.
but I think I can advise, I can teach them one thing.
You know you did not participate because you are a Kenya Kwanza and a representative.
I can teach them a lesson. Huh? I can teach
Ngoja
Which lesson are you
them.
kwanza,
Let me teach you.
want to teach us?
ngoja kwanza.
Let me teach you one thing.
Which lesson do you want to teach us?
Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Hii maneno yote tunaongea hapa ya Ruto and you are betraying Kenyans
Yeah.
No.
because you know the reality. We even confirmed even from the majority leader in parliament, Kimani Ichung'wah himself confirming that it is only 14 of them they have implemented.
Yeah. Yeah, 14.
You are here now telling us, and you want me to be part of this conversation that they have
A half of them.
My brother.
implemented 100 and
Alisikiliza Al Jazeera.
This a liar.
so I think I should not be part of this conversation. Let me go.
Anyway,